Michuano ya Kombe la Mataifa Afrika ilianzishwa mwaka 1957 baada ya kufanyika kwa mkutano mkuu wa shirikisho la soka duniani FIFA uliofanyika huko Lisbon, Ureno mwaka 1956, ambao ulijadili umuhimu wa bara la Afrika kuwa na michuano yake ya mataifa. Fainali za kwanza zilifanyika katika mji wa Khartoum na kulikuwa hakuna hatua ya kufuzu katika michuano hiyo ya mwaka 1957, kwani mataifa manne tu ndiyo yalikuwa yana uwezo kushiriki, nayo ni Afrika Kusini, Misri, Ethiopia na wenyeji Sudan. Lakini baadaye Afrika Kusini waliondolewa kutokana na timu yao kutokujumuisha Waafrika Kusini weusi kutokana na sera yao ya ubaguzi wa rangi. Misri ndio waliofanikiwa kutoa ubingwa huo na kuwa taifa la kwanza kutoa kombe la mataifa huru ya Afrika. Miaka miwili baadaye Misri ikaandaa fainali hizo zilizoshirikisha mataifa matatu tu yale yaliyoshiriki katika fainali za kwanza. Bingwa michuano hiyo alikuwa ni Misri kwa mara nyingine tena baada ya kuwafunga Sudani katika fainali ya pili mfululizo. Fainali za mwaka 1962 zilishirikisha mataifa 9, na kwa mara ya kwanza fainali hizo zilikuwa na hatua ya kufuzu ili kupata timu 4 ambazo zitacheza fainali. Wenyeji Ethiopia na Misri walipita bila kipingamizi kwa kuwa Misri walikuwa ni mabingwa huku Ethiopia wakiwa ni wenyeji. Katika fainali hizo Ethiopia au Swala wa Pembe ya Afrika waliweza kutoa ubingwa wa Afrika kwa kuwafunga Misri. Mataifa mengine yaliyofanikiwa kucheza fainali hizo yalikuwa ni Tunisia na Nigeria. Katika miaka 60 Ghana ilitawala soka la Afrika, na hii ikiwa ni baada ya kupata uhuru wake kutoka kwa Waingereza. Ilitoa ubingwa wa Afrika mwaka 1963 baada ya kuifunga Sudan katika fainali hizo, na kisha miaka miwili baadaye ilifanikiwa kutoa ubingwa mwingine wa Afrika nchini Tunisia na kufikia rekodi ya Misri ya kutoa ubingwa huo mara mbili. Mwaka 1965 shirikisho la soka barani Afrika CAF iliweka sheria ya idadi ya wachezaji wa Afrika wanaocheza soka nje ya bara hili ambao wanapaswa kuzichezea timu zao za taifa katika michuano hiyo ya mataifa huru ya Afrika, lakini sheria hiyo ilikuja kuondolewa mwaka 1982. Kongo Kinshasa ilizima ubabe wa Ghana katika fainali za mwaka 1968 baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 kutoka kwa mabingwa hao watetezi wa michuano hiyo ambao walikuwa wamesheheni kikosi chenye vipaji vingi vya soka. Kuanzia mwaka 1968 CAF iliamua kuwa michuano ya Afrika ifanyike mara mbili kila mwaka katika namba ambazo ni shufwa, yani zinazogawanyika kwa mbili. Sudan baada ya kukosa ubingwa wa Afrika kwa muda mrefu ilifanikiwa kutoa ubingwa wa mwaka 1970 baada ya kuifunga Ghana. Ikumbuke kuwa katika fainali hizo matangazo ya kurusha michezo ya michuano hiyo ilianza rasmi kwa mfumo wa televisheni. Congo Brazzaville nayo ilijiandikia rekodi ya kutoa ubingwa michuano hiyo baada ya kuwafunga Mali goli 3-2 katika fainali zilizochezwa nchini Cameroon, na miaka miwili baadaye, yani mwaka 1974, kwa mara ya kwanza fainali ya mataifa Afrika ilichezwa mara mbili. Ilikuwa ni kati ya Zaire na Zambia, ambapo katika mchezo wa kwanza ulimalizika kwa sare ya goli 2-2 baada ya dakika za nyongeza, na kisha ukarudiwa siku mbili baadaye na Zaire kuibuka na ubingwa wa Afrika kwa kuilaza Zambia goli 2-0. Morocco ilitoa ubingwa wa Afrika mwaka 1976 na Ghana ikachukua ubingwa huo mwaka 1978 na kuwa taifa la kwanza kutoa kombe mara tatu. Kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 1990 Cameroon ilifanikiwa kuingia fainali tatu za Afrika, na kati ya hizo ilichukua ile ya mwaka 1984 ambapo Simba hawa wasiofugika wakiwa na nyota wake mahiri akiwemo Roger Milla ililaza Nigeria goli 3-1, na mwaka 1988 ikawafunga tena Nigeria goli 1-0. Fainali ya mwaka 1980 Nigeria ndio waliochukua ubingwa, wakati fainali ya mwaka 82 Ghana ilifunga Libya kwa matuta, na kuchukua ubingwa, na mwaka 86 kwa njia ya matuta Misri ikailaza Cameroon na kufikisha taji lake la tatu la michuano ya Afrika. Mwaka 1990 Algeria ilipiza kisasi cha kufungwa Nigeria katika fainali za mwaka 1980 baada ya mbweha hao wa Afrika Kaskazini kuondoka na ushindi wa goli 1-0 na kuchukua ubingwa wake wa kwanza wa Afrika. Fainali za mwaka 1992 ziliweka rekodi ya kuamuliwa kwa mikwaju mingi ya penalti, kwani ilibidi bingwa apatikane kwa mikwaju ya penalti 11. Ivory Coast ilitoa ubingwa huo kwa kuilaza Ghana kwa mikwaju ya penalti 11-10, lakini pia Ivory Coast ilishikilia rekodi ya nyavu zake kutokutikiswa kabisa hadi inatoa ubingwa huo. Abedi Ayew Pele alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa michuano hiyo.
There was a little bit of problems.
Kulikuwa na tatizo kati ya wachezaji na chama cha mpira, kwa hiyo wachezaji wengine wakaamua kujitoa, hivyo ikabidi watafutwe wengine kwa ajili ya michuano, na baadaye wakagundua kuwa wana mchezaji mwenye umri na umbo dogo ambaye wanaweza kumtumia na ni mzuri tu kama wachezaji wengine walioamua kuachana na timu hiyo, kwa hiyo wakaamua kumchukua.
He's good, as just like the other players who left the camp. So let's take him along.
Mwaka 1994 wenyeji wa michuano hiyo Tunisia iliondolewa mapema na kuiacha Nigeria ilikuwa imesheheni vipaji ikiwemo Rashidi Yekini ikitoa ubingwa mbele ya Zambia iliyokuwa inashiriki ikiwa ni mwaka mmoja tu kupita tokea kikosi chake ambacho kinatajwa kuwa ndio bora zaidi kutokea nchini mwao kupata ajali ya ndege na wachezaji wote kupoteza maisha wakati kinaelekea kucheza mchezo wa kuwania kufuzu michuano hiyo ya Afrika dhidi ya Gabon. Afrika Kusini ikiwa chini ya utawala wa serikali ya Wazalendo ilitoa fainali za Afrika mwaka 96 katika ardhi yake ya nyumbani. Afrika Kusini ama Bafana Bafana ilitoa ubingwa huo wa Afrika baada ya kuichapa Tunisia goli 2-0. Mwaka 98 Afrika Kusini Almanusura ilitoa taji lake la pili mfululizo, lakini ilijikuta kikwaa kisiki kwa Misri baada ya kuchapwa goli 2-0 huko Ouagadougou, Burkina Faso. Mwaka 2000 fainali za Afrika ziliandaliwa kwa ushirikiano wa mataifa ya jirani Nigeria na Ghana. Ikicheza katika fainali, Nigeria ilikuwa inaongozwa na Victor Ikpeba Nwankwo Kanu ilijikuta ikipoteza ubingwa baada ya kufungwa kwa matuta na Simba wasiofugika, ambao miaka miwili tena baadaye ilichukua ubingwa wa pili mfululizo baada ya kuichapa Senegal ilikuwa imejaa vipaji adimu Alhaji Diouf, Salif Diao, Khalilou Fadiga, Aliou Cisse na wengineo. Mwaka 2004 Tunisia ikiwa nyumbani ilitoa ubingwa wa Afrika, huku Misri nao wakiwa wenyeji walichukua ubingwa wa tano wa Afrika mwaka 2006, na kisha baadaye nchini Ghana Misri iliendeleza ubabe wake na kutoa ubingwa wa sita. Kama hiyo haitoshi, mwaka 2010 Misri iliweka rekodi ya kutoa ubingwa wa Afrika mara tatu mfululizo katika fainali za mwaka 2010 zilizofanyika Angola. Michuano hiyo ya Angola iliingia doa baada ya basi la kikosi cha timu ya taifa ya Togo lilikuwa na wachezaji na viongozi wao kushambuliwa na waasi wa FLEC ambao wanataka jimbo la Kabinda lijitenge. Katika shambulizi hilo watu watatu waliuawa na wengine 9 kujeruhiwa. Kutokana na shambulizi hilo, Togo ilijiondoa katika michuano hiyo.
Nous avons connu des moments difficiles. Il y a eu l'accident.
Wote tumepitia katika kipindi kigumu. Tulipatwa na ajali ambayo ni ya kutisha na ya kikatili. Kitu kinachotusikitisha ni jinsi ilivyochukuliwa na CAF. Kwa sasa tunahitaji kuomboleza na wale waliofiwa.
Et nous pensons qu'il nous appartient de pleurer nos victimes.
Baada ya fainali hizo, CAF wakaweka bayana kuwa fainali za Afrika sasa zitakuwa zinachezwa katika namba tasa ili kuepusha michuano hiyo kuchezwa kwa mwaka mmoja na ile ya dunia. Hivyo katika kipindi cha miezi 12 fainali mbili za Afrika zilichezwa, yani zile za mwaka 2012 ambazo Zambia iliushangaza ulimwengu kwa kuchukua ubingwa mbele ya Ivory Coast iliyokuwa na nyota wake Didier Drogba, Yaya Toure, Kolo Toure na wengineo. Fainali za mwaka 2013 Nigeria ikiwa chini ya kocha Stephen Keshi ilichukua ubingwa baada ya kuifunga Burkina Faso. Fainali za mwaka 2015 ziliathiriwa kwa kiasi kikubwa na ugonjwa wa Ebola ambao ulitokea zaidi katika mataifa ya Afrika Magharibi. Kutokana na ugonjwa huo, Morocco ikajiondoa kuwa mwenyeji, hivyo Guinea ya Ikweta ikaamua kuandaa na Ivory Coast ikauchukua ubingwa baada ya kuilaza Ghana kwa matuta 9-8. Na katika fainali zilizopita mwaka 2017 zilizochezwa Gabon, Cameroon ambayo ilikuwa haipewi nafasi sana ilifanikiwa kuchukua ubingwa wa Afrika kwa kuichapa Misri goli 2-1. Michuano hiyo ya Afrika inarejea tena kwa mara nyingine huku ikiwa imeboreshwa zaidi, timu shiriki zimeongezeka na kufikia 24 kutoka 16, huku michuano ya mwaka huu ikichezwa mwezi wa 6 ili kutoa mwanya wa wachezaji wanaocheza hususan Ulaya kupata muda wa kujiandaa na kuzichezea timu zao. Nani atakuwa bingwa? Tuvute subira.